Naam, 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 wana wa Tanzania, naam, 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 wana Afrika ya Mashariki na mahali kwengine kote duniani, pale ambapo mnamtazama mtu aliye mbele ya televisheni yako hivi sasa, mbele ya skrini yako hivi sasa, anaitwa Haji Adam Baba Haji ama Sharukani wa filamu za Kitanzania. Niko hapa si kwa niaba nyingine, bali nikiwaletea habari njema na habari nzuri ya kwamba tumefungua online TV inaitwa ZASTER Online TV, na hapo unakwenda kujikosha nafsi yako na kuondoa ule msongo wa mawazo na kupata kitu kipya au kuianza siku yako vizuri kabisa. Habari ya mjini ni ZASTER Online TV. Pale utapata habari zetu mbalimbali kuhusiana na filamu na vitu vingine kadha wa kadha katika mnogesho, katika kuondoa wewe stress na hivi na vile. Kwa hiyo karibu sana. Unaweza kusubscribe hapo, lakini unaweza kushare na watu wengine mbalimbali ukawakaribisha kuja ZASTER Online TV waje wajionee wenyewe yale mambo ambayo yataondoa stress, itakuondoa msongo wa mawazo na kujiweka sawa. Mpango mzima ni ZASTER Online TV. Nakupenda sana.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona bado nipo ndani ya maonyesho ya Sabasaba, niko na bibi yetu mbunifu. Hizi vitu anatengeneza mwenyewe, mikoba, maurembo yote ya kike anatengeneza mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yoyote. Bibi ni mbunifu sana. Kwanza bibi, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri bibi. Bibi, wewe ni mkazi wa wapi? Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam ama mkoa gani?
Niko hapa Dar es Salaam, naishi Kariakoo, nafanya vitu machinga.
Bibi, naona hizi mikoba maurembo nzuri sana, ambaye ndugu mtazamaji anaona anataka kufahamu jinsi gani hizi mikoba huwa zinatengenezwa.
Ni kama hivi ninavyoshona hapa, unajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unabunyisha, ukishabunyisha unatoa mkoba mzuri tu.
Na kuna hizi ugumu zinakuwa huku ndani, hizo zinakuwa ni nini?
Hii kitu kama mshipi tunanunua, alafu ndo unakuja kufanya hivi.
Huu ubunifu bibi ulijifunza wapi ama ni ubunifu tu ulizaliwa nao?
Na hisi nimezaliwa nao kwa sababu tangu wadogo hichi kitu kama hichi unachukua ile majani ya migomba, ile migomba mikavu ile, unaweza ukasuka kitu kama hichi, tunawekea madaftari, tunakwenda shule.
Na sasa bibi, hii unakuta hivi, lakini huku ndani kunakuwa na kuna urembo fulani ambao design inatengenezwa. Mimi mwenyewe nashindwaga hii inatengenezwa vipi? Mimi nataka kufahamu, na pia ndugu mtazamaji pia anataka kufahamu.
Kama hivi unavyoona, sawa. Tukishashona hivi tunaleta mfuko kama huu, inatoka Nairobi, unakuja unavalisha design unayotaka mwenyewe, unafanya tu. Na ukitaka kujifundisha usianzie hivi, unaanzia kama hichi, kwa sababu huku ni kama vile mtu uko chuo kikuu. Ukishajua huku unaweza kuja kwa design hii ya chupa ukatoa kitu kama hichi hapa, unaona? Baadaye ukatoa kitu kama hichi, baadaye ukatoa kitu kama hichi. Chukulia mamako hiyo surprise.
Ubunifu wa hali ya juu, ndugu mtazamaji.
Chukulia mamako, chukulia mamako zawadi.
Bibi, nitachukua. Na sasa bibi, haya material huwa mnatoa wapi?
Tunatoa Kariakoo na wenyewe wanatoa Nairobi, na hii ni China. Nairobi ndio wakala hivi vitu. Kilo moja tunanunua kama hii hapa, kama hii hapa tunanunua 10,000. Iwe ya mbao iwe ya chupa ni 10,000. Kwa hiyo na nyie mjitahidi hivi viwanda vije hapa, taweza? Namwambia Rais Mwinyi tunataka vitu kama hivi. Hii kutoka China, wakala wake iko Nairobi. Umeelewa? Sasa wakija hapa ni 10,000. Kwa hiyo mfuko kama huu unaweza kushona kwa 15,000, kaona ni ghali, sio ghali. Hata hichi cha huku ndani hichi, unaona? Ni 3,000 na unavalisha hivi.
Biashara hii umeanza kufanya tokea lini?
Na mwaka wa tatu tangu nimestaafu, nilikuwa nafanya kazi, nimestaafu, nikaona nisikae bure, nikawashughulisha nyie.
Ulikuwa umeajiriwa serikalini ama ulikuwa umeajiriwa wapi bibi?
Nilikuwa serikalini.
Baada ya kustaafu ukaamua kujikita katika biashara ndogo ndogo.
Kajikita huku ili nisiwe mvivu, nisichoke haraka, nisisumbue wajukuu, watoto.
Kama hii huwa inauzwa kwa pesa ngapi bibi?
Hii inategemea vinaingia ngapi hapa. Sasa hivi mimi nauza 12,000. Hii kwa kuwa ni kubwa nauza 20,000. Hii nauza 20,000. Nategemea. Huku hii naweza kukuuzia 55,000 mpaka 60.
Na hii hapa. Na kama bibi unasema kwamba hizi vitu huwa mnanunua shilingi 10,000. Sasa mimi naona ni kama haupati faida, unapata hasara.
Usitegemee faida sana, tegemea watu wakuzoee. Kama hii mimi nauza 50,000. Unaona maua yake ni sasa na hii hapa. Umenielewa? Sasa ukiuza ghali anakuambia na hela. Huwezi kuuza laki. 60 mwisho.
Bei unaouzia hapa ndani ya Sabasaba na bei unaouzia huko nje zinatofautiana.
Bei ni hiyo hiyo. Kwa sababu wote ni tuko hapa Tanzania, bei ni hiyo hiyo. Labda mtu anunue kwa bei hiyo akauze zaidi, lakini bei ni hiyo hiyo. Kama hii ni 60,000.
Kitu gani kimekufanya mpaka ukaja hapa ndani ya maonyesho ya Sabasaba?
Nimekuja kubadilisha kwanza hali ya hewa na kuonana na watu wengine, hata kama sipouza.
Faida gani na hasara gani ambayo unapata katika biashara yako?
Hiyo totally sijapiga, kwa sababu hivi hata vikikaa mwaka, kwa sababu tunaambia ujasiriamali tusiwe na kodi wala nini. Unaweza kukaa navyo hata mwaka, hata miezi 6, inategemea mtu anakuja kununua vipi. Sio sukari wala mchele, useme naweka tu, mtu akipenda atanunua, asipopenda basi.
Mtazamaji anayotutazama huko, Saina anataka kufanya biashara kama hii, anaweza akaanzia na kiasi gani ya pesa?
Hiyo sijaweka kwenye akili.
Kwa sababu gani?
Nilikuwa nashona tu kidogo kidogo mpaka vikajaa.
Baada ya kutoka katika maonyesho ya Sabasaba, watu watakupata vipi?
Watanipata kwenye simu 0656 27 28 66 Machinga Compress. Kariakoo hapo. Karume. Machinga Karume.
Na hii maonyesho ya Sabasaba ipo kwa muda wa wiki ngapi ama siku ngapi?
Na hisi tarehe 13 ndio mwisho.
Bwana bibi, asante sana, nashukuru. Nami nimejifunza kitu kizuri pia, nao ndugu watazamaji wamejifunza.
Njoo basi uje kumchukulia mama surprise.
Mimi nitachukua bibi. Asante sana. Ndugu mtazamaji, leo nilikuwa ndani ya maonyesho ya Sabasaba, nimeenjoy sana. Watu mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali wanafanya maonyesho ya biashara zao na wengi wanafaidika katika maonyesho haya ya Sabasaba. Mimi sina mengi zaidi. Pia usikose kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER Online TV. Ni mimi aka Miss Bonyokwa Official Given. Wakati mwingine na kwa heri.